Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na uamuzi ambao Mheshimiwa Jalas ameweza kuahidi kuuchukua. Hii ni kutokana na uamuzi ulioweza kufanyika na chama cha Orange Democratic Movement. Siku ya leo Mheshimiwa Jalas, licha ya kuwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa Jalas ameweza kubaini na kutangaza kwamba uamuzi wake utaweza kusimama, ya kwamba ataendelea kuwa kiongozi ambaye ataweza kujivunia ushindi aliyoweza kupata katika uchaguzi ulioweza kupita kwa kutumia chama cha Orange Democratic Movement, chama kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hivyo basi Mheshimiwa Jalas ameendelea kuahidi ya kwamba jinsi ambavyo iliweza kuratibiwa hapo mbeleni ataweza kuondoka katika chama hicho, bado yeye ataendelea kupigania nafasi yake katika chama cha Orange Democratic Movement. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kulingana na Jalas siku ya leo katika hotuba yake aliweza kuitoa mbele ya Mheshimiwa Rais William Ruto, mtazamaji, ni wazi ya kwamba huenda bado Jalas angependa kujivunia na kuwa baadhi ya viongozi wakuu katika chama cha Orange Democratic Movement kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na siasa zinazoendelea kati ya Mheshimiwa Jalas pamoja na chama cha Orange Democratic Movement? Ni sawa aweze kuachiwa uhuru na kuendelea kuhudumu kama baadhi ya viongozi wakuu walioko katika chama cha Orange Democratic Movement?